Mimi nilivyokuwa namfahamu, hapana, sijawahi kusikia na mtoto wala kuzungumzia kuhusu mtoto. Ila nakumbuka mara ya mwisho mimi nazungumza naye ni kipindi mimi na ujauzito. Aliongea neno la kusikitisha sana. Akaniambia mimi yani sidhani kama na mimi nitakuja kupata mtoto. Natamani hicho kitu.
Walimuua.
Yaani walimnyonga au ni nini?
Mimi najua walimuua, hata sijajua. Baada ya kumaliza kumuua wakawa wamemzika.
Nilijisikia vibaya, yani ni mengi kwa kweli, nikisema niyafikirie naumia, kwa sababu hata mara ya mwisho mimi najifungua alikuja kumuona mwanangu, alimletea zawadi ya kidani kile cha Bikira Maria. Yani mpaka sasa hivi mwanangu anacho amekivaa, nikikiangalia leo inaniuma sana. Inaniuma sana nakumbuka Dalidi.
Moja kati ya matukio ambayo yalitawaliwa na utata mzito hivi karibuni ni pamoja na tukio la kifo cha Bi Lidya, mkazi wa Kasulu mkoani Kigoma, ambaye alifariki akiwa kwa mganga. Ilisemekana Bi Lidya alikuwa amekwenda kwa mganga kuzindika fedha zake na ndipo alipouawa na mwili wake kufukiwa. Mwandishi wetu Hilary Daudi amefunga safari kutoka jijini Dar hadi mkoani Kigoma kulichimba kiundani sakata hilo, ambapo alifanikiwa kuzungumza na binti aliyekuwa akifanya kazi na marehemu pamoja na rafiki wa karibu wa marehemu. Joyce Balondee, ambaye ni rafiki wa mfanyabiashara mwenzake marehemu, ameeleza jinsi walivyopata taarifa za kifo baada ya kumtafuta mwenzao huyo kwa takribani wiki nzima.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Gaudens Balondee, ni mkazi wa Kasulu Mlusi, nafanya biashara hapa stendi mpya. Lidya alikuwa ni mfanyabiashara mwenzetu, anafanya biashara ya saruni. Mimi ninavyomfahamu Lidya alikuwa ni mchangamfu, ni mtu wa watu, anaongea na kila mtu. Lidya nimemfahamu kwa kipindi kirefu sana, zaidi ya miaka kama 4 hivi iliyopita nyuma. Lidya ni mtu wa kipekee, ni mdada ambaye alikuwa sio mtu wa kujichanganya na watu eti mambo ya starehe au nini. Hapana, ni mtu ambaye alikuwa yuko busy na maisha yake, busy na biashara yake. Licha ya biashara yake hapa alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya tobacco. Kwa alikuwa siku nyingine mkataba ukiisha anakuwa ofisini kwake saluni. Mkataba ukiendelea kule anarudi ofisini kule, jioni anarudi hapa saluni kwake.
Alikuwa ni dada wa aina gani?
Alikuwa ni mdada mstaarabu, mpore, mwenye hofu na Mungu, mchangamfu, hivyo.
Na ni muda gani hapa alipotea mpaka nyinyi mkaanza kumtafuta, na ni kitu gani ambacho kilitoa ishara kwamba kuna mwenzetu hapa haonekani leo ni siku?
Tulivyokuja kugundua kama Lidya hapatikani au hayupo, ilikuwa ni siku moja muda wa saa 6 tuliona ofisi yake inafungwa ghafla tu. Tukajiuliza kuna nini, mbona ofisi inafungwa? Hatukupata jibu. Baadaye jioni wakaja dada zake wale wanaofanya kazi ofisini kwake. Wakati wanafungua walikuja na vijana wawili na mama mwenye nyumba. Nyumba yake anapoishi Lidya. Tukawaita tukauliza kuna nini, mbona mnafunga afu sio kawaida yenu? Wakadai dada hapatikani kwenye simu nyumbani wala haijulikani alipo. Tukashtuka. Baada ya hapo wakawa wameondoka. Jioni kwenye magrupu tukapata picha ya Lidya kupotea, kwamba tusambaze ile picha, atakayempata atoe taarifa. Kwa hiyo tulisambaza kwenye status nini. Baada kama siku ilipita wiki, maana siku hiyo tunapata taarifa za kupotea Lidya ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Alhamisi ya wiki hiyo imeisha, tukapata taarifa kwamba Lidya amepatikana kijiji cha Kigondo na ameshafariki.
Kwa hiyo inaonekana kwamba alipotea zaidi ya wiki,
Ndiyo, ni wiki nzima amepotea.
na hicho kijiji cha Cha Kigondo ni umbali gani kutokea hapa tulipo?
Kuna umbali ila sio sana, ni kijiji kama cha tatu, kijiji kama cha tatu. Sio mbali sana ila unaweza kwenda kwa pikipiki. Kwenye kilomita ndo siwezi kufahamu maana sijani.
Baada ya kutumia ile picha mposti kwamba mfanyabiashara mwenzenu amepotea, cha kwanza nini kilikuijia kichwani mwako wewe?
Mawazo yalionijia haraka haraka, nilihisi atakuwa amepolwa na watu, ametekwa na watu wasiojulikana. Hivyo tubaki na mawazo mengi, yani mtu unakuwa unawaza hupati jibu, sijui ametekwa, sijui amekuaje, yani hupati jibu kwa sababu yani mazingira ya kutoonekana kwake yalikuwa hayaeleweki, yani hujui alipotelea nyumbani au alipotelea ofisini, yani ni sitofahamu.
Ni labda huwa anaondoka mara kwa mara hivyo, anakuja na anarudi, au ndio ilikuwa mara ya kwanza yeye amepotea na hakurudi jumla? Labda isha kutokea kipindi cha nyuma, labda anasafiri anaenda likizo bila kuwaaga nyinyi au yani.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa sababu hata akisafiri yule dada ni mtu wa Arusha. Huwa anasafirigi likizo mwezi wa 12, na alivyosafiri mwezi wa 12 na alituaga majirani zake. Jamani, tunajua ndio muda wa kupeleka mahesabu nyumbani. Hivyo yani. Kwa hiyo alipotea, kwa hiyo tulishangaa kwa sababu sio kawaida yake. Akisafiri lazima atoe taarifa kwa majirani.
Na mara ya mwisho wewe ulizungumza naye lini kabla hajaondoka?
Mimi mara mwisho kuonana na Lydia ilikuwa ni Juma, kama sikosei ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Ambapo taarifa ya kupotea ulikuja kuipata siku gani?
Siku ya kupotea nimepata Alhamisi. Siku ya Alhamisi ndio nimekuja kupata kupotea kwake.
Okay, sawa. Tayari mkaambiwa Lydia amepatikana kijiji cha Kigondo. Nini kilifuatia baada ya kupewa taarifa ya kupatikana kwa mwenzenu?
Baada ya pale kuna kikundi watu wamejiunga, kikundi cha uo Wachaga, walikuwa wanatupa taarifa kesho Lydia anasafirishwa kupelekwa kwao, kwa hiyo ibada itakuwepo asubuhi saa 12:30. Kwa saa 12:30 asubuhi tukaenda kanisani tukamuaga pale, aka ameondoka hivyo yani.
Poleni sana, na naomba tena nikupe pole kwa wakati mwingine. Najua ni tukio ambalo limeshtua mioyo ya watu wengi sana, hususan kipindi hichi ambacho tupo tunapitia maisha magumu, tunatafuta. Huyu ni dada ambaye alikuwa anatafuta na yeye maisha yake kama hivyo, alafu ghafla mnasikia ndugu yetu hatunaye. Mliambiwa Lydia amekumbwa na nini huko ambako mliambiwa amepatikana?
Taarifa zilikuwa ni nyingi sana, kila mtu anaongea la kwake, kwa hiyo unashindwa kumwamini yupi uache yupi. Yani kila mtu anaongea yake, mara anasema amekutwa kwa mganga, mara alikuwa ameshazikwa, yani hivyo, yani mambo kila mtu anaongea anachokifahamu yeye. Kwa hiyo taarifa kamili kwa kweli siwezi kuzisema kwa sababu hapo ni siri ya marehemu, amekufa na siri yake, hakuna anayejua kinachoendelea.
Na inasemekana kwamba kuna bodaboda aliondoka naye hapa. Ni kweli hivyo ilivyo tunavyosikia? Maana sisi tunasikia juu juu tu. Ni kweli kuna bodaboda alikuja akaondoka naye hapa, au afikaje kule kwa mganga, au huko inakosemekana alikopatikana?
Inavyosemekana ndivyo kwamba kuna bodaboda alimbeba akampeleka huko, lakini sasa sidhani kama kuna mtu alimuona mbebwa na bodaboda. Hapana, kwa sababu kama kuna mtu angemuona mbebwa na bodaboda siku ile tunamtafuta, nadhani angekuwa rahisi kutoa taarifa kwamba alibebwa na bodaboda au hivyo. Yaani hizo ni taarifa zimekuja baada ya mtu alishafariki, kwa kila mtu anaongea anavyojua yeye.
Labda na wakati wa kwenda kuaga kutoa heshima za mwisho pale, wewe ulivyoona kwamba inawezekana kweli ulivyomuona tu mwenyewe, ulichambua kichwani mwako mazingira yale, alikuwa ameharibika sana au ulikuwa ni mwili wa aina gani?
Hapana, mwili wake hatukufanikiwa kuona kwa sababu wanadai alikuwa ameharibika sana. Kulingana na alikuwa ameshazikwa, walimfukua tena. Sisi tuliaga mwili wake, yani picha yake pale tulikuwa tunatoa heshima ya mwisho kwenye picha, basi jeneza alikufunuliwa.
Na alikuwa labda ameolewa, ana mume, alikuwa anaishi na nani hapa Kasulu?
Kuolewa hapana, alikuwa hajaolewa. Alikuwa anaishi mwenyewe.
Alikuwa na watoto wangapi?
Mimi nilipokuwa namfahamu, hapana, sijawahi kusikia na mtoto wala kuzungumzia kuhusu mtoto. Ila nakumbuka mara ya mwisho mimi nazungumza naye ni kipindi mimi na ujauzito. Aliongea neno la kusikitisha sana. Akaniambia mimi yani sidhani kama na mimi nitakuja kupata mtoto. Natamani hicho kitu. Hivyo. Yaani kuhusu swala la mtoto, hapana, kufanikiwa kuwa na mtoto.
Ulijisikiaje siku hiyo anakuambia hivyo au anakuuliza hivyo, wewe kama mwanamke mwenzie?
Nilijisikia vibaya, yani ni mengi kwa kweli, nikisema niyafikirie naumia, kwa sababu hata mara ya mwisho mimi najifungua alikuja kumuona mwanangu, alimletea zawadi ya kidani kile cha Bikira Maria. Yani mpaka sasa hivi mwanangu anacho amekivaa, nikikiangalia leo inaniuma sana. Inaniuma sana, namkumbuka Dali.
Pole sana.
Inauma sana.
Nina uhakika ameacha alama kwenye maisha yako Lydia.
Ndio, ameacha.
Kitu gani kizuri ambacho unaweza kumsimulia yeye Lydia, mbali na maisha yake ya biashara, kwenye familia yako? Alikuja kwenye uzazi wa kwenye mimba mwanao akasema natamani na mimi nipate siku moja mtoto. Ni kitu gani kina kliki kichwani mwako ikija hiyo picha ya kuletewa zawadi na dada Lydia?
Lydia alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Yaani licha ya kwamba yani aise nashindwa hata niongee kitu gani. Hapana, siwezi, yani nashindwa niongee kitu gani.
Umejifunza nini sasa kwenye maisha ya Lydia? Umejifunza nini sasa kwenye ili tukio ambalo limemkuta mfanyabiashara mwenzetu?
Nimejifunza mengi sana, mengi. Sidhani kama kuna mengine kama kuna lazima niyaseme, lakini nimejifunza mengi sana. Sana. Nimejifunza mengi kwenye maisha yake hadi kifo chake, nimejifunza mambo mengi sana.
Mfano kwenye maisha yake umejifunza nini?
Maisha yake mimi niliyapenda kwa kweli, kwa sababu alikuwa na maisha, yani alikuwa na maisha ya kwake mwenyewe, alikuwa haishi maisha ya mtu, haigi maisha ya mtu. Yani hana tamaa sijui na nini, alikuwa anaishi maisha ya kwake mwenyewe, hafuatilii mtu wala nini, hivyo basi.
Labda aliwahi kusumbuana na mtu, labda kutupiana maneno hapa, najua nyinyi ni wafanyabiashara wote hivyo.
Hapana, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kutupiana maneno. Yani alikuwa sio mkorofi wala hana ugomvi wote na mtu kwa maeneo haya ya ofisini. Alikuwa anaongea na kila mtu ambaye anamzunguka hapa ofisini.
Utamkumbuka kwa kipi?
Nitamkumbuka kwa mengi sana. Cha kwanza upendo wake, ukarimu. Alikuwa anapenda sana kutaniana. Hivyo yani akikuona anakutania, hawezi kukupita bila kuacha kukutania.
Taarifa ya kule sasa walikomsafirisha kwenda kumuhifadhi kwenye makazi yake milele, waliondoka lini hapa na tayari washazika au taarifa gani ambayo ipo? Na walisafirisha kuelekea mkoa gani?
Walisafirisha kwenda Moshi. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Ijumaa. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Wameondoka Ijumaa na wamezika Jumamosi.
Ambayo ni Ijumaa hii ya juzi.
Ya juzi Ijumaa ndo wameondoka, wamezika Jumamosi. Mi familia yake naipa pole. Naipa pole na naombea kwa Mungu wawe wajasiri kwa hichi kipindi kigumu walichonacho. Mungu awatie nguvu, awajalie moyo wa ujasiri. Basi hivyo tu, naombea kwa Mungu.
Kwa upande wake, Zabibu Jason ambaye ni binti wa kazi wa marehemu ameeleza kwa kirefu jinsi walivyofahamiana na marehemu hadi umauti ulipomkuta.
Haya, kwa jina naitwa Zabibu Jansoni.
Ni mwenyeji wa Kasulu, nimezaliwa Kasulu, nimekulia Kasulu. Kwanza kabisa mimi kazi zangu ni za saluni. Na maana dada alikuwaga anatafuta mfanyakazi, kabidi mimi wanifate mimi sasa. Kwenda nikaongea naye, nikaelewana naye, nikawa namfanyia kazi. Kadri tulivyoendelea kuishi nikaendelea kumpenda kwa sababu alikuwa hana tabia mbaya. Kwanza alikuwa kama ananilea kama mdogo wake. Tumekaa, tumekaa, tumefanya kazi. Ndo ilikuwa tarehe ngapi? Kwa siku ya Jumanne, tarehe sikumbuki. Ina maana kawa tumeagana kama saa 1. Tulivyoagana kama saa 1, dada tunaondoka, akasema sawa, Mungu akipenda kesho. Siku ya Jumatano nikashinda mwenyewe, nikawa namtafuta kwenye simu haipatikani, kumbe ndo siku ambayo alikuwa yuko huko Kigondo kwa huyo baba sasa, ambapo alipatwa sasa na mauti huko. Kwa hiyo kwa kweli yani inaniuma sana, kwa sababu yule alikuwa ni kama yani ni kama dada yangu wa damu, japo tulikuwa tutoke tumbo moja. Yani amenisaidia mengi. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi kula cha mtu. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi hata kumnyanyasa mwenzake kwa kweli. Yani tuna pengo kubwa sana ndani ya mioyo yetu. Ila tu kikubwa tunamuombea kwa Mungu tu.
Umesema dada Lidya alikuwa anatafuta mfanyakazi wa saluni na wakakufuata wewe.
Nikawa nimeenda mimi. Ina maana alikuwa anamfanya kazi mmoja, ndo akawa amenitafuta mimi sasa. Tukakaa naye, tumekaa naye vizuri kwa kweli, hamna shida. Ila tu mpaka hapo ambapo tumetenganishwa na kifo.
Ulikutana naye mwaka gani dada Lidya?
Kwa kweli sikumbuki. Sikumbuki, ila nilikuwa nina mwaka kama mwezi wa pili. Nilianza kufanya kazi kwake mwezi wa pili. Mwezi wa pili, ila sikumbuki tarehe. Mpaka angalia kwenye daftari.
Na kipindi mnaanza kufanya kazi sasa na yeye, alikuwa ni bosi kwako wa aina gani? Kwa ni mkali, mpole, ukikosea na kuelekeza, au alikuwa ni bosi wa aina gani?
Ina maana yeye kwa kweli mimi alikuwa ni bosi, ila upande mwingine alikuwa kama ndugu yangu. Kwa sababu amenilea. Alikuwa tukikosea anatuonya kama wadogo zake tu, yani yuko vizuri tu kwa kweli. Alikuwa yuko vizuri.
Hiyo kwenye maisha yenu sasa hapo wewe na bosi wako mlishawahi kugombana, kuzozana hivyo au?
Kwa kugombana hapana, sisi tulikuwa tukikosea yeye anatukalisha kama wadogo zake, anatushauri, anatuelekeza, yani anatulea tu kama wadogo zake. Kwa kweli alikuwa na moyo mwema, mcha Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumuuzi mwenzake, akiona kama vile unamkwaza na kuambia hapo hapo na kukalisha hapo hapo na kuambia mdogo wangu hatuendi hivyo.
Mbali na saluni, labda biashara gani nyingine alikuwa anajishughulisha nayo?
Yani dada alikuwa tu tunashinda naye pale pale saluni.
Na saluni yenu ilikuwa ni kubwa, ina labda ina frame ngapi au labda mlikuwa hivyo?
Ilikuwa ni moja tu. Ilikuwa ni moja, frame moja.
Na mlikuwa mna biashara imechangamka sana, wateja wengi,
Sio mbaya. Kwa kweli sio mbaya. Kama ni kidogo tulikuwa tunapata, sio mbaya. Tunamshukuru Mungu tu tulikuwa tunapata.
mlikuwa mnapata kiasi gani? Na siku biashara ikiwa chini sana, mlikuwa mnafunga hesabu gani?
Ina maana saa zingine biashara ikichangamka tulikuwa tunapata tu, tunapata hela, yani tulikuwa tunapata. Kwa kweli, yani kwa kupata hela tulikuwa tunapata hela kwa kweli. Japo siku zote hazilingani, kuna siku nakosa, kuna siku napata, lakini sio mbaya.
Labda mauzo yenu labda 300,000, milioni kwa usiku, au kwa kukadiria wewe ni kiasi gani?
Ina maana hapo sasa mimi hapo penye siwezi kujua kwa sababu tukishafika jioni sisi tunamuaga, tunaenda, anatupa hela ya kula, tunaenda.
Na nyinyi mshahara kwa mnalipa bei gani?
Hela alikuwa yani mara kwanza alikuwa anatupa 50,000, 60,000.
Mara ya pili akawa ametuongeza akawa anatupa 70,000.
Kila mwezi. Unakumbuka siku ile ambayo mliagana naye sasa, umeniambia hapo akakwambia kesho kesho,
Ilikuwa siku ya Jumanne saa 1 tulishinda naye tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilipofika saa 1 tukawa tumemuaga dada, sisi tunaenda nyumbani, akasema hamna shida, Mungu akipenda kesho tutaonana. Basi sisi tukawa tumeenda. Basi sasa yeye na yeye akabaki anafanya hesabu zake, baadaye na yeye akaenda nyumbani. Siku ya Jumatano sasa ndio siku ambayo hatukuonana tena.
Jumanne tarehe 22 au Jumanne tarehe 1?
Ilikuwa siku tarehe 22 kati ya
Tarehe 22. Maana leo ni tarehe 1. Ilikuwa Jumanne tarehe 22 na maana.
Jumanne hii. Kwa sababu alikaa wiki kwanza akiwa amepotea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo Jumanne mmeagana jioni, mkaondoka mkaenda nyumbani. Kesho yake Jumatano,
Hatukuonana tena.
na ufunguo saluni alikuwa nao yeye au
Mimi ndo nilikuwa zamu yangu mimi ya kushinda saruni.
na ufunguo alikuwa nao wewe?
Ufunguo kila mtu alikuwa na ya kwake.
Okay.
Ina maana dada alikuwa na ya kwake, mimi nilikuwa na ya kwangu, na yupo mwingine tena alikuwa na ya kwake. Na kawaida siku ya Jumatano mmoja anapumzika, mwingine anakuja saruni. Lakini siku ya mwenzangu alipumzika nikawa niko mwenyewe, nikawa nasema mbona dada haji? Sio kawaida yake, yani akishajua kwamba kuna mmoja anapumzika lazima na yeye awepo. Kusupport kazi.
Kwa hiyo baada ya kuona dada Haji saa ngapi hiyo sasa hadi hapo unaanza kuwaza kwamba dada mpaka sasa hivi hajafika?
Yani mimi baada ya kuona dada haji, nilijiuliza huyu dada bado yuko mjini au atakuwa yuko wapi? Kwa sikujua kwa sababu nilifika kama saa 1 niko mwenyewe, nikawa nimefunga ofisi nimeenda nyumbani. Kama kesho ndo akaja rafiki yangu sasa tukashinda naye, nikamwambia dada hajaja. Sisi tukajua labda yawezekana yuko nyumbani. Imefika kama mchana, kama kesho Ijumaa ndo nikawa nimepigiwa simu na mama mwenye nyumba wake. Sasa akawa ananiuliza, wewe Lidya yuko wapi? Tukasema hata sisi hatujui, tulijua labda yuko nyumbani. Ndo wakaja sasa kule ofisini.
Baada ya kufika pale ofisini
Baada ya kufika pale ofisini na maana tuliongea ongea, ikaonekana tufunge kwanza ofisi tuingie kwenye mchakato huu. Tukawa tumefunga kwanza ofisi.
mkajaribu kumpigia simu yake akawa hapatikani.
Yaani nilikuwa nikipiga simu naambiwa haipatikani, kila nikipiga simu haipatikani, na sio kawaida yake kwa sababu lazima simu iwe wazi, kuna mteja anaweza kaja anahitaji wigi, sasa ile bei hana, inabidi kwanza nimuulize dada ana shilingi ngapi, dada ndo aniambie mpunguzie au mwambie ongeze kidogo au umeona. Kwa hiyo simu ikawa haipatikani.
Jumatano, Alhamisi mkafunga ofisi Alhamisi. Mlifunga ofisi Ijumaa.
Ndio tulifunga ofisi. Tukaanza huo mchakato sasa wa kuwa tunafanyaje, tunamtafuta.
Mkaenda mkaripoti polisi.
Ina maana walienda sasa wale wenyewe karipoti, ndo tukaenda mlimani, ambao ndo tukaenda hospitali. Tukatoka hospitali basi tukawa tumekuja nyumbani. Ndo hapo sasa ambapo walikuja ndugu zake wakawa wanafuatilia wenyewe. Kwa hiyo mpaka leo
Hospitali imeenda kufanyeje?
hospitali na maana tukawa tumeenda ili tupate uhakika, labda yawezekana labda anaumwa, yawezekana labda, si unajua mtu unaweza unapotembea unakutana na mambo mengi, unaweza ukazidiwa, umeona. Tukakuta kule tena hamna. Tulikaa kweli, yani tulikaa kama wiki iliisha. Ndio tukawa tumepata hiyo taarifa. Kwa kweli sikumbuki tarehe kwa sababu tulikuwa tulishachanganyikiwa. Sikumbuki tarehe hiyo kwa sababu tulikuwa tunakaa tunawaza kwa jinsi tulivyoishi naye vizuri, yani tunakaa tunawaza, tunasema Mungu mpaka dakika hii yani tuna pengo kubwa sana, yani hatudhani kama tutapata tena Dada kama yule kwa kweli.
Hapo mlikuwa hamjaingiwa na shaka yoyote kwamba labda ameuawa au labda?
Tulikuwa bado hatujajua, lakini wasiwasi wetu ulikuwa ni kwamba sio kawaida yake. Kwanza ni mtu ambaye hawezi kutoka toka ovyo. Yaani ni mtu ambaye yani ni mcha Mungu tu, nilikuwa ni mcha Mungu. Kutoka toka ovyo wala haikuwa sio kawaida yake.
Okay, sawa. Mimi ningependa kujua au ningependa unisimulie ile sasa siku ambayo kwanza nani alikupa taarifa kwamba dada kapatikana?
Kwa kweli siku hiyo ni siku ambayo nilipigiwa simu tu na mama mwenye nyumba wake, akaniambia njoo nyumbani kuna shida. Akasema sawa, mimi nikawa nimekuja nyumbani. Nikawa nimemfuata yule mwenzangu kule chini, tukapandisha huku. Basi kufika nyumbani tukakuta hawapo, wameenda mlimani kusubiri mwili. Ndio tukawa tumeenda huko huko mlimani na sisi. Tukawa tumesubiri mwili, ndio mwili wakafikisha mwili na sisi tuko pale pale. Tukatoka hapo hapo tukawa tumerudi nyumbani.
Mpaka mama anakuita kule nyumbani kwake, tayari ulikuwa ushapokea taarifa kwamba dada amepatikana amefariki?
Hapana, ilikuwa bado. Ilikuwa bado.
Ila baada ya kufika nyumbani ndio kaambiwa sasa kwamba
Baada ya kufika nyumbani na maana ndo tukawa tumeenda mlimani kule. Sasa tulivyoenda mlimani ndo tukaona maaskari wanakuja na mwili. Nilisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya sana. Yaani nilijisikia vibaya sana.
kwa hiyo tayari hapo mwili ukawa umefika. Taratibu sasa zikaendelea vipi?
Ina maana tulitoka hapo hapo tukaenda nyumbani, tukakaa kidogo. Tukawa sisi tumeenda nyumbani tena kama jioni jioni kuangalia familia kwa sababu tuna watoto.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi mwili unafika?
Wala si, kwa kweli tulikuwa tulishachanganyikiwa hata kuangalia saa.
Ilikuwa ni asubuhi, mchana, jioni?
Yaani hata saa hatukuiangalia wala kwa kweli.
Okay, na baada ya mwili kufika sasa, mliambiwa kilichomkuta bosi labda ni nini sasa, au mlipata stori gani hapo?
Baada ya kufika mwili na maana hapo waliingiza mochwari, tukawa tumeingia tumeangalia, tukatoka hapo hapo tukawa tumeenda nyumbani.
Na mlipewa taarifa gani juu ya ule mwili?
Ina maana hapo tuliwaona tu wahusika huko kwenye gari, wale ambao wamemtendea dada yetu vibaya wako kwenye gari, basi tukawa tumewaona.
Walikuwa ni watu aina gani?
Ni baba, ni wababa tu wawili, ina maana baba mmoja mnene na bodaboda mmoja hivi.
Ambazo kwa taarifa inasemekana kwamba walimfanyeje dada Lidya?
Walimuua.
Yaani walimnyonga au ni nini?
Mimi najua walimuua, hata sijajua. Baada ya kumaliza kumuua wakawa wamemzika.
Wakawa wamemzika huko huko. Na mwili ulivyotazama wewe ulikuwa upo katika hali gani?
Kwa kweli mimi nilishindwa kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana moyoni.
Baada ya kuweka msiba nyumbani pale, taratibu zingine sasa za msiba ziliendelea naamini. Wamezika hapa hapa Kasulu au
Hapana, walisafirisha. Walitumia kusafirisha. Wanampeleka kule kwao ambako ni Moshi huko.
watu wanazungumzaje sasa kuhusu dada Lidya?
Yaani tatizo likishatokea kila mtu anaongea ya kwake. Kuna anayeongea hivi, kuna anaongea hivi. Kwa hiyo yani yote tunabaki tunamwachia Mungu tu ndiye anayejua.
Ni kweli alichukua pesa akaenda nazo huko alipoenda?
Ina maana kwa kweli kwa mimi yani hakuniambia kwamba nachukua pesa napeleka, lakini yani ndio inavyosemekana hivyo.
Yaani hivyo ndo inavyosemekana kwamba alienda na pesa huko.
Kwamba alikuwa ni kiasi gani cha pesa wanachosema,
Aisee, kwa kweli mimi sijui kwa hilo kwa kweli. Maana unajua ukisikia maneno ya watu nayo kila mtu anaongea la kwake, kinatakiwa uongee kitu ambacho umeona mwenyewe na unajua mwenyewe. Na maana nikiongea hapo sasa nitakuwa na mimi nasema uongo.
lakini ni pesa nyingi.
Nasikia ni pesa nyingi, ila sasa mimi sijaona karatasi wala sijaona maandishi, labda waliokuwa kule ndo waliona wenyewe.
I say. Ni matukio ambayo yanatokea mara kwa mara hapa kwenu au ndo tukio hilo ambalo limetokea juzi?
Yaani matukio ya hivyo yapo wa kuiba watoto, watoto wanaibiwa. Umeona kuchinjana chinjana hivyo. Yapo lakini hayavumi kama kuiba watoto.
Matukio yapo lakini hayavumi kama matukio ya kuiba watoto. Umejifunza nini sasa kwenye maisha yako wewe na bosi wako Lydia?
Aisee. Yaani nimejifunza mengi sana kwa kweli. Yaani mengi sana ambayo hata hayazungumziki. Ni mengi sana.
Kitu gani kikubwa utakikumbuka kutoka kwa bosi?
Yaani nitakumbuka kwanza upole wake, nitakumbuka unyenyekevu wake, yaani na jinsi ambavyo mafundisho yake tu, yaani namkumbuka sana.
Amekuachia nini sasa kwenye maisha yako? Alama gani ambayo amekuachia kwamba ukiona hichi au ukifanya hivi kichwani mwako inakuja picha ya bosi wako?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu kila mtu, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumdharau mtu, kumnyanyasa mtu. Na maana kuna vitu ambavyo nimejifunza kwamba inatakiwa kuheshimu kila mtu, yani na kila mtu kumuona kama vile na yeye ni kama wewe.
Alikuwa na watoto wangapi na alikuwa ameolewa pia?
Wala sijui kwa watoto penye alikuwa hana mtoto.
Sasa maisha yako kwa sasa hivi yakoje baada ya msiba wa bosi? Tayari tumeshaenda kumzika huko Moshi. Maisha yako yamebakije? Ulikuwa unategemea saluni pale, kama sasa hivi ungekuwa kwenye biashara yako pale saluni inaendelea. Maisha yako ya sasa yanaendaje?
Maisha yangu kwa kweli mimi ya sasa hivi yani kwanza ni mtu ambaye bado yani nina majonzi kwanza. Yani hata kusema kwamba nitamani kwamba nikafanya kazi nyingine bado sijakaa sawa, kwa sababu siwezi kumpata yani dada bosi kama dada yangu aliyekuwa ananilea kama mdogo wake. Siwezi kumpata. Walio wengi unaweza ukafanya kazi ndo ahadi zinakuwa ahadi, nivumilie nifanyeje, baadaye mwisho wake mnaanza kugombana. Kwa hiyo yani kwa sasa hivi sijaamua chochote.
Upo tu nyumbani
Yani nipo tu, yani sijaamua chochote.
na umeshaenda labda kutembea kule kazini kwenu?
Hapana, sijaenda. Sijaenda stendi mimi.
Ni kwa nini hujaenda? Unaogopa? Roho inauma, maumivu makali moyoni mwako?
Namkumbuka dada. Nikishafika kule namkumbuka dada. Kwa hiyo yani sijaenda bado tu nipo nyumbani.
Najua kuna watu wengi sasa hivi wanakutazama, wana saluni zao nyingi sana hapa Kasulu na hata nje ya Kasulu na Kigoma huko ba mikoani. Ungetamani kwenda kufanya kazi nje ya mkoa au ungetamani kuendelea kufanya kazi hapa hapa? Na kama sio kazi ya saluni, labda kazi gani nyingine ambayo ungeweza kwenda kufanya au unaweza kwenda kufanya?
Kwa kweli kwa sasa hivi bado hata sijawaza nifanyeje. Yaani nipo tu sijawaza nifanyeje, nipo tu nyumbani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza kuwa wanawashikilia watu wawili Akiwemo dereva wa bodaboda na mganga ambao wanatuhumiwa kuhusika na tukio hilo la mauaji. Kamanda Manyama alisema baada ya watuhumiwa hao kutekeleza mauaji hayo, walichimba shimo na kumfukia kisha kuchukua fedha zake ambazo katika upekuzi jeshi la polisi walizikamata nyumbani kwa mganga. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.